It's a dead derby.
Manchester Derby haikuwa nzuri kwa sababu timu zote mbili sasa ni wanyonge. Ukweli usemwe tu.
Ah,
City sio yule City ambaye tunamfahamu.
City ni champion.
United sio yule United ambaye tunamjua.
What do you mean?
So you should not expect much.
Pull up, pull up, pull up. City sio yule City ambaye tunamjua.
Unataka nifafanue?
Lakini Manchester tunamjua.
Mjua.
Manchester, it's even worse.
Manchester ni mnyonge since 2013.
It's even worse.
Sio ati anakuwa mnyonge leo.
Unajua Manchester is even worse.
No, Manchester ni mnyonge since 2013. Haianzi leo.
Lakini na Shata, nitakuja kwako, acha mnyonge azungumze.
Yes.
Sisi tumekubali. Unajua uzuri wa Manchester United, tume accept our new status.
Mmekubali hali yenu.
Sisi hatubishani.
That's a lie.
Kitu ambacho kilifanya dabi ya Manchester kukosa makali yake ni kwanza hakuwa na bao. Pili, hizi timu zote mbili kwa sasa the current form awful, haipo kabisa. Sasa unajua hauwezi expect ile derby i live up to the expectations na timu zote mbili ziko chini. Lakini wakati City anapotamba, United anapotamba, wanapokutana inakuwa ni kitu nzuri tena zaidi.
Aha.
Ushanipata? Ndio hapo sasa.
Nimekuelewa. Na kwa kifupi tu, manake saa 4:30 ndio hii inakaribia, tutakwenda mapumziko ndio turejee kupokea simu, uchambuzi wa wasikilizaji na arafa zao. Nimeona watu wa Shabana wameanza kunichokoza. KDB ilikuwa dabi yake ya mwisho.
Yes. And ametangaza yeye magoti imeingia supu.
Manake labda ni Saudia ama Marekani.
Ni Saudia. Yes. But also this season was not supposed to be a KDB season in the EPL. He was supposed to leave. In fact, after the World Cup, KDB alikuwa ashaanza kuoneshana yeye anaenda. I remember hata akiwa World Cup akiongea akiwa Qatar, alikuwa anaenda Uarabuni.
Yeah, yalisemwa sana. Hata mwenyewe alisema timu ilikuwepo tayari.
Unaona? Yes. So yeye kukua, the only thing yenye nasikia vibaya for him ni ati anaipiga hii season bila Rodri, because their partnership is what won Man City the treble. Unaona, eh? Now without Rodri and it is his last season, inakuwa ni it's not the perfect send off that he would want. Una get? But now coming to the game itself, all right? Every team, every serious team has been picking points from Man City this season because this is the only time City has blipped.
Hata Manchester United.
Teams have been picking yes.
Hata Man U picked.
Unaona, yes,
Everybody is picking points.
Wamepick 4 points.
everybody has been picking points from Man City. Unaget? So in this derby, it was the perfect opportunity for Amorim to ignite Old Trafford once again. Beyond the story ya rats tunasikia panya zimejaa Old Trafford, something big like silencing the noise.
There is, usijali, there is a new stadium. There is a new stadium coming up. Don't worry.
Kwa sasa wewe usi deal na mambo ya kupromisiwa, deal with what you have right now.
Don't panic.
Unaona, eh? They had an opportunity of silencing their noisy neighbor. This was the opportunity.
Na uliona hata kabla ya mechi mashabiki wa Man U City wakishuka kwenye basi walikuwa wanaambiaje?
Yes. Yes.
Cheats, cheats, cheats.
Exactly. Unaona zile 115, zile 115 zinawaandama.
Na kesi zinazoandama.
Now we get to the game itself and you feel like you're watching a boring early kickoff. It's like Ipswich and Southampton playing. And you're wondering, this one is the defending
Or
Ay.
champion.
Arsenal
This one, no, wait, let me
Wa?
versus Everton.
land. It's my time.
Hapana.
No, you're watching.
Utamalizia
Ndio,
Huwezi sema hivyo.
tukirudi.
but I gotta.
Tutachukua mapumziko mafupi, mtazamaji wa TV47.